Kuna kufunguliwa mlango wa baraka. Unaposhinda changamoto, unaposhinda jaribu ambalo limekuja kwako kama vile la kukuzuia usiweze kupiga hatua. Jaribu lolote linapokuja kwako, kuna mlango wa kutokea. Tunaona mtu mmoja akipatwa na jaribu, alikuwa akiitwa Yusufu. Yusufu aliona ndoto akauzwa utumwani, akafika kwenye nyumba ya Potifa. Yule mwanamke adui akamtumia kutaka kumwangusha Yusufu. Yusufu aliposhinda lile jaribu, Mungu alimuinua ule utu wake wa ndani, ile karama na kile kipawa chake cha ndani kiliinuka. Alikuwa anaota ndoto hana tafsiri, lakini anaenda gerezani anaanza kutafsiri ndoto wazi wazi kabisa. Kiroho chake kikainuka. Lakini sio kiroho tu, hata na maisha yake yakabadilika, akawa mfalme, akainuliwa, akapewa promotion, akawa upgraded, akaweza kufika kwenye ile level na lile kusudi Mungu alilokuwa amemwitia katika maisha yake. Kwa hiyo kuna vitu vitano ambavyo vitatuwezesha sisi kuweza kupiga hatua kwenda kwenye level nyingine, kuwa promoted. Unaweza kuwa umeokoka, una ahadi ya mbinguni na mbinguni kweli unaenda, lakini ukaenda ukiwa umechoka, umechoka, umechoka. Lakini tunavyoshinda majaribu, tunafanyiwa uwepesi, tunainuliwa. Ndio maana tunamuona Yusufu alikuwa kipindi cha neema kama sisi tulivyokuwa kwenye kipindi cha neema, lakini alijua nikifanya hili Mungu atakuwa mbali na mimi, na alipoweza kulishinda Mungu alimsaidia. Kwa hiyo viko vitu vitano ambavyo tukiweza kuvisimamia tutashinda, na Mungu atatupromote, atatuupgrade, atatupeleka kwenye level nyingine, na maisha yetu yatakuwa na ustawi. Jambo la kwanza ni maombi. Tunamuona mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Mordekai, walikuwa wamekusudia yeye afe, lakini Esther anasema Mordekai, twende tuingie kwenye maombi. Walipoingia kwenye maombi, tunaona badala ya mauti kwa Mordekai na Esther inakuwa promoted. Mordekai anapromotiwa, Mordekai anaenda kwenye level nyingine, Mordekai anaenda kwenye kiwango kingine, Mungu anamuinua. Lakini walipojitiisha mbele za Mungu kwa maombi, ndipo walipoinuliwa na Mungu akawaepusha na lile janga lililokuwa mbele yao. Lakini tukimwangalia Daniel, kuna wakati Daniel mfalme aliota ndoto akakosa tafsiri. Akasema Daniel, akasema kwamba kama hamna mtu atakaye tafsiri hii ndoto, watu wote wataangamia. Lakini Daniel anasema naomba mumwambie mfalme anipe siku chache tu. Alafu Daniel akaingia kwenye maombi akamwomba Mungu wake, na Mungu wake akajibu, akafunua siri, na wao wakawa salama, na Daniel akawa promoted. Mfalme anasema hakuna Mungu kama Mungu wa Danieli. Mungu wa Danieli akaheshimika, akawa promoted. Mpaka na wale wenzake wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na majina yale ya mwanzo, wakanaonya nini, wakawa nini, wakawa promoted. Kwa hiyo maombi ni kitu cha kwanza, lakini kuna jambo lingine, kuepuka maovu kama alivyoepuka Yusufu. Kuepuka maovu, ukiepuka uovu kama alivyoepuka Ayubu. Ayubu alipoepuka uovu alipanda, aliongezwa. Yeye alisimama tu. Jaribu limekuja la Ayubu lilikuwa gumu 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 gumu, lakini Ayubu alipoweza kushinda asimkosee Mungu, Ayubu anaongezwa. Tunaenda kusoma kwenye Biblia, tunaambiwa Ayubu anaongezwa tofauti na alivyokuwa mwanzo.